Mambo ya hangover. Hangover wanapataga watu wenye hela tu. Yaani watu ambao walienda na bajeti yao, wakanywa bia zao au pombe zao, kesho ndio anaamka ana hangover. Sisi tunaoombaomba au tusiokuwa na hela tunapataga kitu kinaitwa overhang. Yaani unakuwa una hang hang between hangover na kuumwa. Umelala umelewa, ukiamka asubuhi macho yamevimba mekundu. Familia ielewi red eyes au ni hangover. Una hang. Umepewa bia mbili za ofa, umeimba miziki kibango hicho. Yaani wewe umepewa ofa ila unashangilia kuliko aliyekupa ofa. Kesho asubuhi unaamka sauti haitoki. Asubuhi. Wenye hangover wakisha leo wanakuwa na budget ya kesho kuondoa hangover. Najua kesho nitakunywa supu makongolo. Overhang hatuna hayo. Umelala umelewa, kesho asubuhi unaamka kuna kipolo cha ugali na mlenda. Hadi pombe inachanganyikiwa. Hivi kweli tumemlewesha katulewesha? Wanaume, ukiingia kwenye mahusiano mapya usikubali kubadilisha kitu chochote mpaka ujue huyo mwanamke ana mpango gani na wewe. Kuna kuachwa. Mfano mzuri, nilikuwa na nywele. Msinicheke nitajisikia vibaya. Nilikuwa na nywele zangu, nikaingia kwenye mahusiano wiki iliyoisha. Yule mdada akaanza vizuri, you know, you look like a boy. I want to date a man. Napenda uwe gentleman, ma dread dread au lafu nini, nyoa low cut upendeze. Nikasema sawa, kunyoa tu ndio gentleman. Nikasahau na kichwa kibaya. Nimeenda nimenyoa, maskini ya Mungu, nimekuja nimsurprise mtoto. Nafika namwambia, baby, how do I look? What? Haki ya Mungu sikujua kama una mbichwa mbaya kiasi hichi. No, marafiki zangu watanicheka ndutu I'm sorry. Unaniacha mimi nikiwa na kipara. Afu niwaambie hakuna kitu kinauma kama uachwe kwa sababu ambayo inajulikana. Yaani kwamba tumeachana kwa sababu una kichwa kikubwa. Maskini ya Mungu, tokea wewe ni mtoto kichwa chako ulikuwa unakiona cha kawaida. Baada ya kuambiwa hivyo, kila ukijiona kwenye kioo unakiona kinakuwa. Yaani kuna wakati kama hujala ukijiangalia unaona hadi utosi unadunda. Unaweza kuwa tu ulikuwa na weusi wa kawaida, ule weusi fulani, unajua weusi fulani. Ila akatokea mdada akakupiga kibuti akakwambia wewe ni mweusi sana. Bro, ukijiona hivi kwenye kioo ujione tena mweusi fulani, unajiona mweusi ti. Yaani ueleweki. Na la ya upala kama huu, ndugu zangu, unyolee saluni. Usinyolee nyumbani na mambo ya viwembe. Unajua ukiwa unanyolewa nyumbani, unaweza ukajua huyu jamaa ananinyoa ama ananikatakata. Kwa comment ambazo anakuwa anakupa yeye ukitoa milio. Yaani anakunyoa anafanya kuna kaupele nimekakwangua. Upele damu hadi kwenye mashavu. Na wanaokuja kuthibitishia kwamba sasa wewe hawakukati tu hadi wanakulima. Ni wapita njia. Akipita mtu akakufananisha kichwa na chakula, wewe unanyolewa kwamba waya hicho kipara kama ugali. Wewe umenyolewa safi. Ila akipita mtu anaanza kuonea huruma. Jamani, msijifunzie wembe. We nyuzi ngapi hizo? Yaani ndo pale unaweza kujikuta ulienda kunyoa upala ila unatoka kama kanga. Madoa madoa tu. Hatari. Kwa yule mwanamke mimi alivyoniacha, sawa tu. Asante. Are you single? Do you like ndonga? Sema huwezi jua. Mimi sichezei feelings za mtu. Kama unaona hii ndonga inakufaa, chukua. Kichwa ni kitu cha kunyimana, kichwa.
Sema kuna vitu vyote viwe na kasoro, kuna baadhi ya vitu vinaboa. Hivi unajua mtu akikwambia labda una kichwa kibaya na ukathibitisha una kichwa kibaya, bro, hutokuja kukibadilisha. Yaani wewe maisha yako yote from the scratch ni ndonga. Mpaka wanakuzika, labda uzaliwe tena.